Asifiwe. Bwana asifiwe. Mmenuna, mmefurahi, mko sawa? Kama mko sawa basi mtaitika. Bwana asifiwe. Amen. Leo ni siku ya Bwana ya 13 baada, tuseme pamoja, siku ya Bwana ya 13 baada ya utatu. Twende wote pamoja, siku ya Bwana ya 13 baada ya utatu. Ehe, somo la leo linasemaje? Pamoja tuseme, jirani yako ni nani? We jirani yako ni nani? Unamwonyesha huyo hapo. Ehe, wewe jirani yako? Huna jirani. Unahisi huna eh? Ehe, jirani yako ni nani? Nani anajua jirani yake ni nani? Ehe. Jirani yako ni nani? Huyo hapo tu. Huyo sio. Nani anajua jirani yake ni nani? Shika.
Na jirani yangu ni Roho Mtakatifu.
Ehe, mwingine jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Asante, good boy.
Jirani yangu ni watu wote wanaonizunguka na kuishi nao kwa upendo.
Wapigeni, pigeni makofi. Yaliyovaa suti na tai, makofi mengi, mengi mengi, matatu ya utatu. Mbarikini, ubarikiwe na Bwana. Amen. Jirani yako ni kila mtu aliyekuzunguka, aliye karibu na wewe, na neno la Mungu linatuambia tuishi naye kwa nini? Kwa upendo. Bwana asifiwe. Tunapofundishwa habari za fedha, tunafundishwa habari za fedha. Jirani anahusika na fedha zetu? Eh? Jibu ni hapana au ni ndio? Tumeambiwa tumpende jirani kama nini? Ukimpenda kama nafsi yako, hela yako itamuhusu haimuhusu? Itamuhusu. Inamuhusu akiwa na shida gani?
Akiwa na shida yoyote.
Akiwa na shida, akiwa na uhitaji, wewe una hela, utampa umpi? Unampa umpi? Ehe. Kwa hiyo tutakapofundishwa habari za fedha tukumbuke rehema na kitazama magoti napiga nisamehewe kiti chako cha rehema, e Bwana, na kitazama magoti magoti napiga pa ale naomba nisamehewe kiti chako cha rehema, e Bwana, na kitazama magoti yangu magoti napiga pa ale naomba nisamehewe. Imba Yesu, Yesu, e Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru wengi, ine naomba usinipite. Bwana Yesu, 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 unisikie unapozuru wengi, ine naomba usinipite. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya saa hii nyingine uliotupa ee Bwana ya kuwepo katika Neema yako ikamweke huru mbali na kila tabia zisizofaa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mbali na kila behavior isiyofaa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia hiyo damu yako ye Bwana ikakate kila kazi mbaya za adui katika maisha ya watoto hawa, wakapate kukujua, kukuamini na kukutegemea. Tunawaweka mikononi mwako tunapomwombea hata mwalimu wetu, neema yako ikamfunike Bwana. Amen. Naomba tukae chapu kama vijana. Bwana asifiwe.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku njema ya leo. Tutaendelea na somo letu la kujenga uwezo juu ya fedha kwa vijana. Leo sio watoto, ni vijana. Kabla hatujaanza, ninaomba nisome neno kutoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 8 mstari wa 11 hadi wa 13. Nayo inasema, maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya werevu kwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Amen. Wiki iliyopita tulianza somo letu la kujenga uwezo juu ya pesa, juu ya fedha. Nani walikuwepo wiki iliyopita? Oh, ni wachache. Kwa hiyo leo ni wengine wa tofauti. Walikuwepo? Ah. Katika tulipoanza wiki iliyopita tuliandika vikaratasi. Vile vikaratasi tulikuwa tunaandika maana ya fedha na kila mtu ana bei gani, ana shilingi ngapi mfukoni. Katika kuvisoma vile vikaratasi 45 watu walikuwa hawana hela, na vikaratasi 8 watu walikuwa na 10,000 na zaidi. Vikaratasi kama 6 au 5 watu walikuwa na 1,000, 1,200 na hivyo haizidi 2,000. Sasa kwenye tathmini yangu imeonekana watu hawana hela mfukoni. Nipende kuuliza leo, kuna watu wamekuja bila hela hapa? Swali la kwanza, kuna watu hawana hela? Naomba jibu mojawapo. Nani amekuja bila hela?
Wote mna hela?
Wote mna hela?
Mmeuliza mna hela?
Una.
Nani hana hela?
Leo una hela. Ya, uwe mwaminifu. Kama mtu hana hela leo aseme ya watu ambao hawana hela ni wangapi?
Tunyoshe mikono ambao hatuna hela leo. Mwalimu, ni hata hela ya sadaka kama anayo.
Ndio hiyo, yani ukisema hela ni hela yoyote.
Una hela yoyote, hata kama ni sadaka, kama unayo usinyoshe.
Yote.
Kama huna hata kidogo hela yoyote mfukoni kwako ndo nyoshe. Haya, twende. Wapo mwalimu.
Sawa. Sasa leo ambao hawana hela wamepungua, lakini tulitoka nyumbani tunakuja kanisani na tunajua kuna kutoa sadaka. Sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kujikumbusha katika maisha, ukitoka nyumbani unakuja kanisani Jumapili, umeshakuwa na siku na wiki nzima tangu Jumatatu mpaka Ijumaa. Kuna mtu hajapewa hela wiki hii ya kwenda shule? Ah, shule imefunguliwa, si ndio? Kwa hiyo kuna mtu hajapewa hela? Mmepewa na mkala yote, si ndio? Lakini tulijifunza kwamba hela ya sadaka inatoka wapi? Inatoka wapi? Mfukoni mwako. Yaani hela ya sadaka unayopewa ndio unapasa utenge sadaka, si ndio? Kwa hiyo tujifunze, tukija kanisani tunakuwa tumejiandaa kwamba Jumapili tutatoa sadaka. Na sadaka unapasa uiombee na uiandae kwa wiki nzima, tangu Jumatatu mpaka unajua Mungu akinijalia nikafika Jumapili nitatoa sadaka. Ukiwa umeishiwa umefanyaje, ndio utamuomba mzazi au mlezi. Sawa? Na nilikuwa natafakari kwamba wale watoto ambao wanatembea bila hela kabisa, kwa mfano ukipata kama ni mbali, Huwezi kufika kwa mguu, au ukipata shida yoyote itakuwaje? Kwa hiyo tujifunze kuwa na akiba kidogo, hata shilingi 500, si ndio? Tunaelewana watoto wa vijana? Sawa eh? Ni kitu muhimu sana katika maisha. Tusipende kutembea, wanasema empty handed, yani kutembea bila kitu. Sawa? Ndio, kwa sababu ndo hapo utakuta mtu ana nisaidie 500. Sawa eh? Uwe na ubinafsi, uwe na uwe na uelewa na hekima katika kutunza pesa. Sawa? Ubakishe. Haya. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu. Wale ambao tulikuwepo wiki iliyopita fedha. Fedha ni hela inayoweza kubadilishwa na kitu na kufanya malipo kama vile kununua mahitaji na ya thamani ya fedha ulionayo. Na hapa tulikuwa tunaongelea vitu vya kawaida kwa watoto na vijana. Ni vitu vya kawaida ambavyo unaweza kununua fedha. Manake kijana hawi na pesa ile kubwa. Kuna mtu alikuwa na 80,000. Hakuandika jina, lakini nitaka nijue huyu aliyekuwa na 80,000 alikuwa nayo cash au alikuwa nayo anaenda kuiweka benki au alikuwa nayo amepewa ya kula siku moja. Na kuna mtu alikuwa na 20,000 na kuna mtu alikuwa na 40,000. Kwa hiyo watoto, kuna watoto wanakuwa na hela ambayo labda wametumwa kitu au vitu gani, sio shida, lakini usipende kutembea na hela nyingi ambayo huna matumizi nayo. Tunaelewana watoto? Vijana, nakosea labda kwa vile nilifundisha. Kwa hiyo kuna vitu tunavyopasa kununua kulingana na umri tulionao. Na tulijifunza kuhusu mtoto anapataje hela. Anaweza kupata hela kwa mzazi, kwa mlezi, kwa ndugu, na anaweza akafanya kazi kwa kazi ambayo ambayo sio ya hatarishi, kazi ambayo imebarikiwa akaweza kupata hela, si ndio? Ni muhimu kuwa na uchaguzi, nini kifanyike, kuwa na maamuzi sahihi kulingana na pesa ulionayo. Na matumizi ya hela tuliandika, na ni kama hela ya shule kwa wanaosoma shule za kutwa, sadaka, hela ya mahitaji binafsi, hela ya nauli na matumizi. Hapa tuliongelea sadaka kwamba ni hela ambayo unaitenga unapokuwa na hela, unaanza kutenga sadaka kwa ajili ya Jumapili. Unaenda kutenga kidogo kidogo mpaka Jumapili. Ukikwama utamuomba mzazi au mlezi kwamba naomba uniongezee sadaka niliyotenga ni kidogo sana. Tunaelewana? Okay. Na kitu kingine tulijifunza akiba. Akiba ni hela inayotengwa kwa ajili ya malengo ya muda mrefu na muda mfupi kabla ya matumizi. Na nani anapasa kuwa na akiba? Ni yeyote anayeshika pesa. Mtu yeyote anayeshika pesa anapasa kuwa na akiba. Haijalishi unashika pesa kiasi gani. Na unakuwa na malengo. Ukishaweka akiba, sio kila saa unadokoa dokoa. Ukitenga sadaka ukasema na hii ni akiba ambayo ni ya baadaye, ya akiba ya baadaye sio ya sadaka, si ndio? Kwa hiyo hiyo akiba ya baadaye unaweka. Unaweza kuwa ya akiba ya baadaye unaweka kwenye kibubu, unaweza kuwa, wangapi wana bank account? Good. Wewe ambaye una bank account yuko darasa la ngapi? La 6. Mwingine Michelle la 7. Kuwa na bank account ni kitu ambacho kinakujenga kufanya mazoea. Unaelewa bank account ni nini? Sasa ukiweka hela kwenye bank account halafu kesho unaenda una draw, kesho kutwa unaweka, kesho kutwa una draw, unaelewa benki ina charges, si ndio? Charges kwa nini inaitwa nini? Makato eh? Makato. Sawa? Kwa hiyo unakuwa na mpangilio wa kuweka hela lakini kutoa wakati inabidi utoe. Si ndio? Sio unaweka leo, kesho unatoa, unaweka kesho, kesho kutwa unatoa, unaweka hivyo. Sasa itakuwa ni haiwi saved. Haiwi saved kwa, lakini siku hizi akaunti za watoto hazina makato, si ndio? But ile discipline ya kwamba unaweka na unatoa wakati unahitaji. Sawa? Kuna mmoja juzi tena yule pale aliyevaa draft Alikuwa amesema amepresent mahitaji kwa wazazi ya vitu vya shule. Huyu hapa naye geuka nyuma, sijui ndio huyo. Sio wewe. Basi alikuwa na wewe au ya hapo. Au sio? Kati ya wale mwe wa kweli. Sawa. Kati ya wale kuna mmoja alisema ameomba mahitaji hajapata, anazidi kukumbushia. Sawa. Kwa hiyo unapokumbushia mahitaji, saa nyingine unakuwa na hela yako kwenye bank account. Unaweza ukamwambia mzazi, nilisave hela yangu, naomba nikadraw, lakini utanirudishia nikiwa nimekwama kwa sababu nilisave kwa purpose, si ndio? Unapunguza ile ukali, si ndio? Wazazi saa nyingine wanakwama, kwa hiyo ukipunguzia ukali anakuona kwamba unatumia hekima na unakuwa unamueleza kwamba hii hela nilisave tangu lini mpaka lini. Sawa? Akiba inawekwa wakati gani? Ni kabla ya matumizi, si ndio? Na inajenga tabia. Hata ukiwa mkubwa unakuwa na heshima, kwa sababu sio kila hela unayoishika yote unaitumia ikaisha kwa wakati mmoja. Inategemea umepewa hela ya nini. Na ni pesa ipi inayowekwa akiba? Ni hela ya ada, sadaka au nauli? Hapana, kwa sababu sadaka umeshaitenga kwa sadaka, na hela ya ada umeambiwa ukalipe ada. Wangapi wanajua kulipa ada benki? Wangapi wamesha practice kulipa ada? Wangapi wameshawahi kwenda? We Michelle mwenye account benki, unaendaga benki au unafanyaje? Inaanza kuamka kwamba this is a lot of money for me. Kwa hiyo I have to work hard kusudi nifanye vizuri, ireplicate ile hela mama aliyonilipia na mimi nifaulu shule yangu, si ndio? Ile thamani ya hela unaanza kuijua kwa sababu unaanza kuihesabu, si ndio? Kwa hiyo unakuwa perspective katika kuona vitu vya hela vinatumika. Tutaiona huko mbele jinsi gani kijana anaweza kuwa perspective. Sawa? Ni pesa ipi na tumeshaisoma? Hapana, ni hela ambayo unaweza kuifanyia maamuzi kama vile birthday, zawadi na unapopewa hela kwa ajili ya mambo binafsi. Usiweke akiba hela ya sadaka wala hela ya ada au nauli. Usiweke akiba. Sasa ukiweka nauli ya akiba utaenda na nini? Ukiweka akiba ada utalipa na nini? Kwa hiyo vitu kama hivyo sio vya akiba. Akiba ni hela nyingine kabla ya hiyo. Ni wangapi wanapewa hela bila masharti na waulizi matumizi? Wanapewa hela na wazazi kwenda kununua vitu vyao and then hawaulizi breakdown. Wangapi? Darasa leo liko silent. Ehe. Unaweza kujibu in English? Haulizwi alivyoitumia. Ni wewe. Ndio. Sawa. Lakini ukianza kuwa na mrejesho wa hela uliopewa, kwanza mzazi atakuona umebadilika, alafu atakuona umekuwa matured kuhusu pesa. Umeelewa? Una account at least 80%. Huwezi ukawa exact, bado ninajifunza. Lakini umepewa hela kwenda kununua vitu vya shule, si ndio? Wangapi wananunuliwa vitu vya shule na wazazi? Wanaenda dukani wanakununulia, si ndio? Kwa nini? Sasa uanze kujifunza, mwambie mimi unaweza kwenda na mzazi dukani na umeomba vitu vya kununulia, labda hela ni nyingi kama 100,000, huwezi ukaihendo mwenyewe, lakini unaanza kujua bei, hata kujua kwamba ni wangapi wanaendaga supermarket. Unaangalia kitu kilichoandikwa alafu unakuja una cross check kwenye receipt. Nani anafanya hiyo? Kwa ajili gani unafanya hivyo? Mpe atupe jibu. Kwa ajili gani unafanya hivyo? Kwa nini una cross check receipt na ile vitu mlivyonunua?
Kuhakikisha bei.
Kuhakikisha bei. Mnaelewa kwamba supermarket wanaweza kaweka bei 3,500 ukaenda kulipa ukakuta 4,500, si ndio? Kwa hiyo wewe kama unaanza kuwa sensitive, inakujengea tabia ya kujua hela inabidi itumike kama ilivyopangwa. Kama wameweka 3,500 na wewe una receipt. Unaelewa? Mimi nishaenda supermarket. Unajua ukiwa unajifunza mambo ya pesa unajifunza vitu vingi. Kumbe sio kila bei wanayoweka pale ndo wanayo print kule.
Si ndio? Walikuwa wanafanya hivyo sometimes. Lakini nafikiri watu wakawa na complain, kwa hiyo wakaanza kuwa makini. Sawa? Na vitu vingine havina bei. Wewe unakutana na bei kwenye receipt. Kwa hiyo nauliza hii bei gani? Maana nitachaguaje kitu sijui bei, si ndio? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa na vijana tabia ya ku account for na kujua base na kuwa perspective. Sawa? Wazazi wanaweka akiba kwa njia nyingi, wanapima kusudi watumie na kukutana na msimu mwingine. Si ndio? Sio swali zuri kuuliza kwa categories, but ni watoto wangapi, ni vijana wangapi ambao wazazi wao wanafanya kazi za mshahara, kazi za mwezi? Ina maana ni wachache.
Mtu ambaye mzazi wake ameajiriwa na serikali, ameajiriwa na mtu binafsi, anafanya kazi ofisini, sio mfanyabiashara.
Ameajiriwa kazi ofisini.
Mimi ni mtu wa kuajiriwa. Nani mwingine anajua babake daktari au mamake polisi, mwalimu wa shule ya msingi, mwanajeshi, unaona hakimu.
Aha. Kwa hiyo wale ambao wazazi wameajiriwa wana tendency ya kufanya budgeting kwa mwezi, si ndio?
Yes.
Mnawaonaga wanafanya hivyo? Au wanaamka tu mwezi ukifika mwisho wa mwezi, ikifika mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, kila kitu kiko sawa, si ndio? Na kwenye somo la akiba nimesahau kuwaambia kwamba wazazi wanajua kufanya akiba kuliko mnavyowaona, kwa sababu wakifika mwisho wa mwezi wana bajeti chakula, wana bajeti umeme. Wanaweza kununua umeme nyumbani. Kwa hiyo kama unaweza kununua umeme, unaweza ukajua nyumbani tunatumia umeme wa shilingi ngapi, si ndio? Sasa siku ikipanda, kwa mfano maruku yakakorofisha huko ikawa bei kubwa, unajua au hujui? Unajua. Nini? Genge. Anaenda gengeni, nyanya 2, anarudi kitunguu 3, anarudi mandazi 2. Kwa nini? Ile kwanza usumbufu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kutokuwa na budget. Umeelewa? Kutokuwa na utulivu, yani katika kutumia pesa na kuwa na maono ya kwamba hii pesa ni ya chakula, hii pesa ni ya umeme, hii pesa ni ya maji. Vitu basic anavijua. Kwa hiyo akinunua vitu na matumizi anategemea yaendane na alivyopanga. Si ndio?
Yes.
Sio mama anaenda sokoni ananunua machungwa 20, kesho akiamka asubuhi yameisha. Si ndio? Akiba ni pamoja na kutumia vitu kwa
Kwa uangalifu.
Sawa? Mmenielewa eh? Sasa mama ameenda sokoni, mmeenda wote, umeona alivyo bajeti 50,000 yote 60 imeishia. Sisi wajanja tunaanza, ukigeuka chungwa, ukigeuka hivi, ukigeuka andazi, ukigeuka. Sasa hapo bajeti inaendana na pesa kweli?
Haiendani kabisa.
Tukifika mwisho wa siku 2 vitu vimeisha, anarudi sokoni. Mfanye mzazi wako awe na furaha. Muulize vitu tunavitumia kwa siku ngapi, au haya matunda mama yamenunuliwa kwa wiki nzima, tunakula mpangilio upi? Na wazazi wanapenda kutunza vitu. Akiba ni pamoja na kuwa na mpangilio wa matumizi katika vitu tulivyo navyo, si ndio? Alafu unakuta umeme, taa zote zinawaka nyumba nzima, unakuta maji bomba limefunguliwa linamwagika.
Amen.
My friend, just think about money of paying those bills, si ndio? Uwe sensitive kwamba this is money I'm spending for my parents or my guardians, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo uwe sensitive kwa kujua kwamba niwe na matumizi halisi. Sawa? Sasa hapo katika kutumia ndo utajenga akiba sensitivity.
Yes.
Na wazazi ndo wataweza kufanya vitu vingine vya baadaye, kwa sababu umri kama wa kwangu huu, una kiwanja, una nyumba, una mradi wa kudumu. Sasa mpaka wewe umalize shule ukanitunze, sitakuwa imechelewa, imekula kwangu. Kwa hiyo inabidi niweke akiba ninunue mapema, si ndio?
Yes.
Na nitaweka akiba kama na wewe unanisaidia, lakini kama unisaidii, Wazazi wanakuwa sensitive na watoto. Sasa mtoto wangu ataonekana anaumwa kwa sababu hali vizuri. Kumbe hali vizuri kwa kutokujitunza akiba tunayoianzisha. Kitu kingine kwenye pesa, uaminifu ni hali ya kuaminika na kuwa na muwazi. Unajua watoto hizi, mimi niseme jinsi ya kuwatesti uaminifu ni kuongea nao na kuishi nao kwa kuwaelewesha. Sawa, kusoma neno la Mungu. Mimi namshukuru Mungu aliyeanzisha hii program. Huwezi ukatoka hapa ukawa sio mwaminifu, hauwezekani. Yaani kila siku wewe unaombewa, kila siku unaimba nyimbo za Mungu, kila Jumapili, kila siku unafundishwa neno la Mungu, huwezi ukaacha kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tujifunze kuwa mwaminifu katika kuongea, hata ukikosea useme nimekosea na unasamehewa bila shida. Sawa, lakini tusipende kuwa sio waaminifu. Sawa? Uaminifu ni hali ya kuaminika na kuwa wazi, kusema ukweli. Maisha ya shule yana changamoto. Watoto wanajifunza kusema uongo ili wapewe hela nyingi na wajilinganishe na wengine. Mkifika shule, wale wanaosoma shule za kutwa wanauliza, hivyo wameleta hela ngapi leo? Yaani kitu cha watoto wa shule wa siku hizi ni kwanza hela. Una shilingi ngapi? Mi leo juzi nilikuwa naenda natoka Morning Glory naenda kwa mguu pale, nikakutana na vijana wanaenda shule. Huyu akasema huyu mother naye ameishiwa kabisa. Yaani yeye anaweza akanipa 200. Mvulana mkubwa kabisa anaonekana yuko sekondari sijui kama form 3 au, na ni ngumu sana kucontrol hiyo kitu kwa sababu watoto wanaruhusiwa kuja na hela ambazo walimu hawajui mtu ana shilingi ngapi. Lakini sisi tunaohudhuria vipindi kama hivi tuwe sensitive, tujifunze kuwa waangalifu. Sawa? Tusipende kujilinganisha na watoto wengine kwa hali zozote. Tuwe na sijui wanasemaje, kuridhika au kuwa makini. Sawa? Kila mtu ni tofauti, hivyo maisha yako na angalia marafiki wazuri, jijengee uaminifu. Kila mtu atajua wewe ni tofauti. Kuwa makini na muda, na maana kila siku kuna mabadiliko. Aim high. Aim high that you have to change your mindset. Uende na muda, usipoteze muda kuwaza vitu ambavyo havikuongezei thamani, but uwe mwangalifu pia katika kujitunza uaminifu wako. Watoto wangapi wanasoma vitu vya nje ya shule, mfano kompyuta, novels, gazeti, Biblia na kujiongeza kwa kazi za ziada? Wangapi wanapenda kusoma novels? Novels, yeah, okay. Vitabu vya kusoma. Sawa. Wale watoto juzi niliwaambia kwamba unaona gazeti ni shilingi ngapi? Kama una 1000 mwambie baba naomba niwe nasoma gazeti. Uanze kusoma gazeti katika umri huu kusudi ujue mambo yanayotokea duniani, si ndio? Wangapi washabiki wa mpira? Wengi. Sawa? Ushabiki wa mpira utaufuatilia, yani wanasema kindakindaki, ile mchungaji anasema, lakini na kusoma, fuatilia kusoma vitu tofauti, vitabu kwa upeo zaidi. Unaongeza, unapanua knowledge. Your mindset will be tofauti. Sawa? Na kufanya kazi za ziada, juzi niliwauliza wasichana wangapi wanajua kuweka uzi kwenye sindano. Nikija next time, Mungu akinijalia, mimi nilianza kushona nikiwa na miaka haifiki 10. Kushona kabisa kwa mkono. Kwa sababu nilibahatika kusoma boarding nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi. Sawa? Kwa hiyo mimi siwezi kila kitu napeleka kwa fundi. Nakaa nashona, lakini sasa nimeshakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo naweza kupeleka kwa fundi anyway. I'm already old. Sawa? Matumizi ya lazima nyumbani ni nini? Nimeshayaongelea: chakula, ugali. Kuna watu hawali ugali, si ndio? Yeah. Kwa nini? Mbaya eh? Kula chips eh? Ah.
Sasa ukija kwenda boarding au kaenda sehemu tofauti, ikipikwa ugali anaenda chumbani. Mimi hapa nilipo ndo naye tafuta hela na nakula ugali na nakula kwa amani, yani nakushiba na kufurahia kabisa, namshukuru Mungu nimepata ugali. Ikitokea siku ya chipsi it's okay. Hapa tumeshaisoma hizi, nimeshasoma umeme, maji tumeshaviongea. Hapa kuna nguo za kanisani. Nawashukuru sana watoto wanapenda kwenda kwenye vipaimara, si ndio? Lakini sio kila kitu unaweza kwenda kwa wakati wote. Kwa nini? Na unatakiwa kwenda na nani? Na unatakiwa kujifunza, sio kwenda wakati hauna company, si ndio? Si mnasikiaga watoto wanazaa. Sasa mama anaogopa labda usi shida. Sawa? Lakini ikitokea akawa na nafasi utaenda, si ndio? Na kwenda swimming isikupe negativity, yani isiku demoralize, isiku embarrass. Sawa? Mimi mwenyewe sikuwahi kwenda swimming. Lakini watoto wangu tangu wakiwa darasa la pili walikuwa wanaenda swimming na nawalipia. Kwa hiyo by that time sikuwa na babangu hakuwa na uwezo. Si ndio? Na wewe unaweza kwenda, lakini mzazi yuko sensitive, ukienda na watu ambao hawajui kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hiyo sio nini? Sio sawa. Birthdays zipo, mnaweza kualikana watu wa kawaida, watu I mean wa karibu, mkafanya birthdays. Tumeongea jirani, mkabadilishana mawazo, lakini sio lazima kwenye birthdays ununue zawadi kubwa, mwambie mama nataka zawadi ya 50,000, akakwambia na 5,000, akasema sipeleki. Vitu kama hivyo, si ndio? Kwenda na maisha yanavyobadilika, kuwa na sensitivity ya mahitaji. Kila matumizi yanategemea mapato, na kama mtu hana wakati mwingine anapaswa kukopa au kuazima. Kikubwa ni kuomba neema ya kujipanga kwa kile kinachopatikana na kufanya kazi kwa bidii. Wangapi waliwahi kukopa hapa?
Kukopa hela kwa mtu.
Kukopa hela kwa rafiki. Hey, Michelle, when did you borrow?
Hii hapa mic.
Tangia ulivyoanza darasa la 7. Ukawa unakopa kwa ajili ya nini?
Kwenda kununua ice cream.
Umeona eh? Yuko honest. Sawa? She's honest. And then ukairudishaje? Ehe. Sasa huyu Michelle kaleta topic. Kwa hiyo yeye anapenda ice cream kiasi kwamba akiwa hana hela anakopa, anunua ice cream, na usipopewa you are fit that nani certain kwamba lazima upewe hela, si ndio? Usipopewa hiyo ni real. Yaani hiyo ni real, hiyo ndio practical. Sawa? Na nimewafundisha kuwa waaminifu. Sawa? Kwa hiyo from now onwards, kama huwezi kusave hela ya ice cream, unaweza kukopa kununua kalamu, si ndio? Unaweza kukopa kununua daftari kwamba mama hajanipa hela ya daftari. Lakini sasa imagine wewe you are in age ya youth, unamkopa nani kwa mfano? Sasa kuna watoto shuleni wameanzisha tabia hiyo, nimeambiwa watoto kuna wanaokopesha watu kwa riba, si ndio?
Ndio.
Umeshaiona eh? That is not good.
Wanauliza what is riba?
Well, riba is interest.
What is interest? What is interest?
Eh? Uh-huh.
Mimi najibu kwa Kiswahili.
Okay.
Riba tuseme mimi nimemkopesha huyu. Nikwambia ukinirudishia hela unanilipa labda unaniongezea 100. Kama nimemkopesha 500 atanirudishia 600. Ile 100 ni akiba, ni riba.
Ni riba. Kwa kweli hii darasa ni changamoto, mmeendelea na mko practical. Sawa?
Yaani kuna watoto wanafanya hiyo kazi shuleni. Si ndio?
Ndio.
Mnaipenda, mnaichukia? Mnaonaje? Ni kazi nzuri mbaya? Anayefanya hiyo kazi hata concentration ya shule ni ndogo.
Anakumbuka wadeni wake.
Kila siku anakumbuka nao wadai, anakumbuka riba hajakusanya, anakumbuka huyu alipasa kulipa hajalipa.
Yeah.
Kwa hiyo performance yake iko kwenye risk.
Risk.
Si ndio?
Yes.
Mimi kwa ushauri wangu muwe na kuridhika na kutumia hela uliyo nayo kwa umri huu mpaka ufike huko mbele. Sawa? Kwa umri huu na wewe unayefanya mchezo wa kukopesha, mimi naonaga yule mtoto kila siku ana karatasi imeandikwa, nyie boys you don't concentrate, why? Tena huyo wa pinki ukimaliza aongee. No, anisumbui but ataongea na yeye pia. Haya, niambie.
Mchezo ni mzuri kuliko kukopa kwa sababu ukikopa unaweza kuwa umepata au usipate. Kwa hiyo ukipata utamlipa, itakuwa haina shida, lakini ukikosa hutaweza kumlipa kwa sababu atakudai, labda unaweza kumkuta mtu anakudai vibaya, kwambia mpaka anakudhalilisha. Lakini ukicheza mchezo mnaweza mkajadiliana, ukamwambia mimi nimekosa, labda tuangalie kesho, unatoa kwa amani. Maana hivyo, au mtu anaweza hata akatoa kwenye hela pembeni ili wewe ukipata utamuongezea yule ambaye anaenda kupokea.
Ni sawa kabisa. Na sasa turudi kwenye swali hilo hilo. Ukicheza mchezo unacheza na malengo gani?
Labda unaweza kucheza mchezo labda mimi huyu, labda tuseme watano.
Wangapi wanacheza mchezo kwanza? Ya, nauliza wanaocheza. Wewe unacheza?
Kuna zile kama za vitambulisho, uweke kitambulisho ndani. Ndio nilikuwa nataka ninunue.
Good.
Ndio.
Mwingine.
Ndio tulikuwa tunacheza watatu, 500 500 kila siku. Kwa hiyo pale kwenye 500 natoa kila siku nadunduiza, tukaja nikaja lakini ulikuwa sio mchezo, kama kujiwekea akiba.
Sawa.
Yaani tukivunja kibubu tumegawana zile hela, lakini sio mchezo.
Ulipata wapi hiyo elimu ya kucheza mchezo? Mliipata wapi?
Kuna mimi nilipokuwa shule ya msingi, kuna watu walikuja, sio wanaita global. Kuna ile yani mtu anatoa wazo la kunini hela unaweka kwenye kibubu au wewe mwenyewe, watu walikuja. Sasa kutokea kwenye ile elimu tukanikuja na mwenzangu huyu naye tulikuwa tunaweka. Ndio tukawa tumejadiliana na kuna dada yake, tukawa tunaweka 500 500 kila siku.
Kwa zile karanga kwenye gari. Huwezi ukaamini zile karanga zote zinanunuliwa, zinaisha, ndo anaondoa gari yake. Kwa ajili gani? Anajua huu mjumuiko wote kuna watakaonunua. Si ndio? Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara usione aibu. Wewe hata ukija hapa next time kuja na karanga zako, na mimi nitakusupport. Sawa? Kusudi uendelee kuwa na furaha na kazi yako. Hamna sehemu ya kuuza biashara. Kama biashara inabebeka, beba nayo. Wewe mwenye pipi kuja na pipi yako. Useme ha, humu kuna ambao wanakuja na hela ya ziada ya pipi shilingi 300, mje na change, unamuungisha mwenzio. Kwa hiyo ndio hivyo biashara inavyoenda. Yaani biashara haichagui, kama inabebeka beba nayo. Mimi nakushukuru sana. Huyu dada anaweza kuwa yeye hiyo kuuza karanga yake ndio inayomsaidia kusoma shule. You can't know histories. Sawa? Kila mtu ana historia yake. Twani. Hawezi kuwa na continuity kama hana discipline. You have to have a discipline so that you can stabilize. Kwa hiyo you girls learn from her. Don't just sleep at home looking for TVs every time. You look for TV at one time and another time you do something to give to earn money. Sawa? Don't be begging money every time. Mungu amekupa mwili wewe ni kuomba hela kwa mama. Amemuona mama yake, na mimi nafanya catering, nafanya naimba, nafanya kazi. I do kwa sababu my daddy Was doing many activities. Baba yangu alikuwa ni mfanyakazi, lakini alikuwa anafanya several activities. I told you, sijui ni leo au last time, you learn things from your parents. They don't tell you what to learn. Many of them you learn, tunaweza kufanya kama mwingine. You can have your own. Sawa. Thank you, Dada. What's your name? Cedric. Thank you, Cedric. Thank you, Yule. Thank you all who have participated fully kwenye kutoa mifano. Nilikuwa nimeandika hizi notes kidogo hapa mwishoni kwa ajili ya wale wa Kiingereza kwamba why do we learn financial literacy kwa umri wa kwenu? It is to have proper knowledge about money as well as to have set of financial skills to understand and apply to make the right financial decision, being big or small. Sawa? Na kingine niliandika, you supply a weekly budget from parents and can teach children money management. That is budgeting and saving. Nilikuwa naongelea hapa kwa mfano ya Kiswahili ni kwamba wazazi tuwaombe watupe hela ya wiki moja and then to account for. Mnaelewa interpretation? Unaweza ukanisaidia kui elaborate?
Yes. Bwana asifiwe.
Yeah.
Bwana asifiwe. Tunapofundishwa habari za fedha hapa, naomba tuwe makini kabisa, tujifunze. Hapa anasema tuwaombe wazazi wao wanatupa hela ya wiki nzima. Kama unapewaga shilingi 500 500, mwambie akupe 500 zako za wiki nzima. Alafu wewe ujifunze kuzitumia kwa hekima kwa wiki nzima, uweze kusema ulitumiaje. Kwa hiyo huo unaweza kufanya bajeti ya wiki yako nzima na kuitumia na kuonyesha sasa mwisho wa wiki umetumiaje hela zako. Sawa.
Changamoto iliyoko hapo mimi nishai test. Nimewafundisha uaminifu, si ndio? Ni kwamba ukipewa hela ya wiki nzima, kesho si Jumatatu umepewa kwa mfano. Ukija Jumanne uje na balance kwa mzazi. Sawa? Kwa nini nimesema hivyo? Ukipewa hela Jumatatu ya wiki mpaka Ijumaa, umepewa 5,000. Jumanne unarudisha shilingi ngapi? Wewe unapewa shilingi labda 1,000. Jumanne unarudisha shilingi ngapi? Hesabu haipo. Ukipewa 5,000 Jumatatu ni ya mpaka Ijumaa. Jumanne ukija kwa mama unamrudishia shilingi ngapi? Michelle, shilingi ngapi? Jumatatu umepewa 5,000, Jumanne unarudisha shilingi ngapi? 4,000. Sasa hiyo ni tabia ya kuanza kujenga uaminifu na kuwa makini. Mimi nishatoa hela ya wiki, mtoto akaitumia siku. Umeelewa? Kwa hiyo utaanza kujitesti mwenyewe, wewe ni mwaminifu au hapana. Na ukishika hela nyingi unakuwa tempted au unakuwa kawaida, si ndio? Tempted ni kuwa kushawishika. Unashawishika kula zaidi ya unachotumia au unatumia kama unavyotumia. Hiyo ni testi nimewapa. Sawa? Kwa hiyo ukifika Jumaa Alhamisi utarudisha shilingi ngapi kwa mama? 1,000. Hapo sasa mtihani. Nani atakuwa na 1,000? Na ndio maana tuna wazazi wengi wanatoa hela kila siku, asipokuwepo imekula kwako, si ndio? Au nenda kwa mama mdogo. Mchungaji aliongea siku moja very relevant. Alisema hivi, wazazi wajifunze kuwaonyesha watoto jinsi ya kushika hela. Kwa sababu gani? Ni watoto wangapi wanaweza akachukua hela kwenye pochi ya mama akamwambia nenda kanichukulie hela kwenye pochi ukamlipe fulani au ukafanya? Ni wangapi? Kwa nini wengine nyie wazazi wenu hawatumi kwenye pochi? Kwa nini? Mama, naomba ongee. Kwa nini?
Changamoto ya kwanza, sisi wazazi wa Kibongo, sijui kama ni Waafrika wote, hatuwashirikishi watoto habari za fedha. Si ni kweli jamani?
Ehe.
Tunawapa tu ada yako imelipwa shule, enda shule, si ndio?
Wengine kwenye shule ambazo hawatumii hela hatuwapi hata 100. Kwa sababu tumesema as long as they don't know how to earn money they should not know how to use it. Yaani hatukupi hela ya kwenda kutumia wakati hujui kuipata. Kwa hiyo hatuwapi hata 100 hii moja. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawana hata 100. Lakini sio tu kwamba hatuwashirikishi hizo habari za fedha, pia hatuwashirikishi kazi tunazofanya. Kuna watoto hapa wazazi wao kweli ni wafanyabiashara, lakini hajawahi kujua hata baba yake anafanya biashara gani, wala mama yake anafanya biashara gani, wala hela zinafanywaje, wala mzigo unafungwa wapi. Hapa tukitafuta tutakuta 90%. Hiyo ni utamaduni wa Kiafrika au wa Kibongo. Kwa hiyo kati ya jambo moja ambalo tutasaidia ni kuwaelimisha wazazi umuhimu wa kuwafundisha watoto habari za fedha tangu wako wadogo. Hilo la kwanza. La pili, watoto wengi sana wakiwa na hela wanaweuka nayo,
Hawajaizoea.
hawajaizoea. Kwa akijikuta na 10,000 siku hiyo darasani hapakaliki.
Hawajazoea kushika hela.
Anawaza ice cream, anawaza chips, anawaza kila kitu, anahisi kama anaweza kununua dunia kwa wakati mmoja. Nawaambia kweli kabisa, 10,000 tu. Kwa hiyo hicho kinafanya nini? Kinawafanya wazazi wawape kidogo kidogo. Lakini kuna kuibiwa. Kwa mfano ukimpa hiyo 5,000, hajui kama anaweza akaacha shilingi 4,000 nyumbani akaenda na 1,000.
Ehe, ndio hiyo nitaka kusema.
Anaenda na 5,000 yote shuleni, akirudi imeibwa. Kwa sababu kwanza anavyoishi kule shuleni wanajua ana hela. Kila saa kibegi kinaangaliwa, angaliwa, kinaangaliwa. Akisahau akaenda washroom tu inaibwa. Si ni kweli jamani? Haya, kingine sasa tunaongea hii habari ya kuwa na biashara ndogo ndogo kama hiyo ya pipi. Mtoto sasa mwenye pipi anayeuza pipi shule ana distract amani ya darasa zima. Wote wanachowaza ni saa ngapi wakanunue pipi na yeye ni saa ngapi auze pipi.
Okay.
Na hiki ndo kinafanya kwamba tunasema biashara ya shuleni sio biashara nzuri. Maana huyu mtoto saa zote anawaza tu auze pipi zake. Biashara ya shule sasa inakuwa ya pili. Ya kwanza ni ile biashara alionayo hapa sasa hivi inayompa hela. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mnapaswa kuwa makini kwamba ukumbuke shuleni lengo la kuwa shule ni kupata elimu itakayokusaidia ku unlock doors mbele, kufungua milango mbele itakayokufikisha kwenye lengo kubwa ulilonalo la maisha.
Nikusoma.
Kuna watu hapa wanasema wanataka kuwa mainjinia. Sasa akaanza biashara ya pipi, akasahau uinjinia wake, akaishia na hizi pipi sasa. Kwa hiyo hatafika kule alikotaka kwenda. Kwa hiyo ni lazima ujue kwanza lengo kubwa la maisha yako ni lipi, na hilo ulipe namba moja kwenye utekelezaji wa mambo yako yote. Hivyo vidogo vidogo, hivyo vibiashara vinini vya kupata vidogo viwe vya pili katika kila jambo na visiwe vya kwanza. Kwa hiyo elimu nzuri ya fedha tunayoipata tunaweza tukaitumia vizuri au tukaitumia vibaya ikatuharibia. Kwa hiyo Mungu atusaidie, naamini mmeelewa kwamba mnafanya vitu hivi kwa malengo yatakayokusaidia usisahau lengo kuu la maisha yako. Kaka, karibu.
Asante. Nilikuwa nataka tu kucrash kidogo ulichokisema, ambapo nasema watoto wanafanya business shule na ina ile ubaya wake, ndio. Lakini kumbuka kwa wazazi wa Bongo navyojua, hawajai kuamini kwamba ile mtoto kama atapata elimu hatafanikiwa. Yaani kama sisi hapa tumeweka ile mindset kwamba lazima mtoto akisoma shuleni atapata kazi, atafanikiwa. Kwa jinsi mimi hapa na nilivyoendelea kukua na kupata tusemeje experience tofauti tofauti, ni kwamba kuna watu wengi wamesoma, wana PhD zao, mateja ambao wanapita hata madaktari wakuu katika hospitali makubwa hapa Muhimbili hapo, lakini hawana kazi. Na ukiangalia huyu mwenye Azam Bakhresa alifanya the same thing ambayo nakisema sasa hivi kwamba anauza vitu vidogo vidogo, hajaenda shule, au tuseme kwamba yani anaanza yani kama utani fulani hivi, kama something small, lakini ikaja kuwa kitu kikubwa. Maana sio kila mtu ana ile kwamba nataka kuwa engineer Nitakuwa ni engineer kweli. Mtu anasoma kuwa engineer anaishia kuwa mbunge Tanzania. Kwa ndio.
Asante kwa mchango wako. Naomba kidogo nimjibu hapo. Kwanza napenda nimshukuru mama kwa ajili ya pointi za muhimu katika kufanya biashara. Ni busara zaidi kufanya biashara ya ujasiriamali ukiwa mazingira ya nyumbani. Shule inategemea na aina ya shule. Shule kama za international hivi hawezi kufanya hiyo biashara. Lakini shule za kata, hata kama yeye hafanyi, kuna wengine wanafanya. Kwa hiyo yeye atajipanga kama mazingira yale yanamruhusu, labda anaweza akafanya, isipokuwa ajue mindset yake shule ni muhimu. Mimi ninachotaka kumjibu huyu pia kijana ni kwamba hata kama unafanya biashara, hata kama una PhD una kazi, sawa? Kufanya biashara haina elimu, yaani haina elimu uliona, sawa? Yaani una kusoma kuna pevua akili, kuna pevua mindset, yani ile akili yako inapevuka. Ndio maana nimekuambia soma gazeti, soma novels, soma vitabu vya maana, soma vitabu, soma nini, kusudi upanuke akili, yani uwe na upeo mkubwa wa kujua dunia inaenda wapi, saizi Ukraine inafanya nini, vitu kama hivyo. Umeelewa? Kenya wanafanya nini uchaguzi? Kwa sababu wewe bado ni mkijana, ukija kuwa mkubwa utakuwa nani kwa mfano? Kwa hiyo huwezi kuwa nani bila kuanza kuwa unatafuta kujua vitu vingi. Umenielewa? Lakini kitu cha kusema kwamba kazi ya kuajiriwa, hata kazi ya biashara ni kujiajiriwa. Umeelewa? Yaani huwezi kusema kwamba kuajiriwa kwenye biashara hajaajiriwa. Kuna watu wangapi ambao hawawezi kufanya hiyo kitu na wameenda shule au hawajaenda shule? Kwa hiyo ukiwa unasoma kwa lengo la kuajiriwa ofisini, mchungaji kila siku anahubiri religious economy. You have to have activity to be performed regardless umesoma hujasoma. Lakini kusoma kunakupa kuidentify kwamba na mimi, yani mimi sasa kwa mfano nakusomesha kuajiriwa, nasoma legelege. No. Kila kitu uwe serious. Kuna mmoja wa Marekani alikuwa anahubiri, tena mwanamke, alisema be serious in every activity. Kuimba serious, kuhudhuria Sunday school serious, kuwa na shule serious, house girl serious. Yani akasema ukiwa serious katika kila engo you will be different, kwa sababu akili yako inavaza vitu ambavyo vinafanyika. Umeelewa? Kwa hiyo usidharau kwamba nikisoma sitaajiriwa. Ukisoma hata usipoajiriwa, ile kusoma ukawa umefanikiwa, that is seriousness. Na utaona tofauti na mtu ambaye, kuna mtu ambaye angetamani aingie darasani, hana uwezo wa kuingia darasani, hana uniform. Ushawahi kuwaona? Juzi niliwauliza, mshawahi kuona watoto wanakosa uniform ya kwenda darasani? Si ndio wapo? Sasa wewe umepata uniform, ukiingia darasani unataka upate nini? Yaani utoke tu umeingia kila siku, miaka 7 imeisha, form 4 umemaliza, hamna kitu. Unaingia na zero. Kama unataka kusoma, soma serious. Ukimaliza ukitaka kufanya biashara, yani ile seriousness itakuwa culture yako in life. It doesn't matter you are employed, it doesn't matter you employ yourself, but seriousness should be an attitude for yourself. Yani iwe ni lengo lako. Kuwa serious katika maisha. Tafuta mbinu nzuri za kuweza kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Naweza kusema kwa ufupi. Sawa. Lakini nafikiri yani mimi hii elimu nilifundisha watu wa area yao, wanasema in a class of 50 people you can find maybe half of them take your word kwamba they will act on it positively. Wengine watasema, this is a normal education. It is not normal. Financial literacy, it is a very important education. Ni elimu ya fedha ambayo inawasaidia vijana kuanza kufikiria vitu vikubwa wakati wakiwa wakubwa pia. Sawa. Nafikiri sina hakika na muda. Yaani bahati mbaya sijavaa saa. Kwa hiyo Nimewauliza wale wanaofanya ujasiriamali, lakini wale wanaoishi na wazazi wafanya biashara. Ninamalizia kwa kusema kwamba unapaswa ujue maendeleo ya biashara ya baba yako, unapaswa ujue maendeleo ya familia, kwamba kuna kufeli. Anapofeli unamwona baba amechanganyikiwa leo, sijui shughuli haikufanyika. Na wewe chipu hii ni kusema aha, what is it? Kusudi na wao ukianza biashara hizo unazozisema ujue kuna kufeli, kuna kupata, kuna kujiongeza, kuna kutafuta advice, kuna vitu kama hivyo. Ninaomba niwashukuru kwa muda wenu na nafikiri it is time to close my session. I think I will meet you another time when God wishes. Asanteni sana na Mungu awabariki na tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa watoto hawa Mungu ulioweza kuwapa elimu ambayo Mungu kila mmoja itaenda kumjenga katika kufikiria na kutafakari juu ya maisha yake ya baadaye. Kila mmoja anahitaji elimu, hata sisi wenyewe tunaofundisha tunahitaji elimu zaidi ili kuweza kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Ni asante Bwana hata kwa ajili ya mama yule aliweza kutufungulia ibada hii. Naomba uwepo wako na nguvu yako vikatutangulie. Amina.